Utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitashukuru na kuimba milele, wote wajue jinsi ulivyo.
Yawa ulingalinga uparango injili kalo yawa. Yawa Mathayo gwedhi yalo injili kalo yawa. Yawa Mariko gwedhi yalo injili kalo yawa. Yawa Yohana gwedhi yalo injili kalo yawa. Yawa ulingalinga uparango injili kalo yawa. Yawa uchoda choda uparango injili kalo yawa. Yawa umeta meta uparango injili kalo yawa. Yawa umera mera uparango injili kalo yawa. Yawa ulingalinga uparango injili kalo yawa. Yawa ukweta kweta uparango injili kalo yawa. Yawa ubaya baya uparango injili kalo yawa. Yawa ukwela kwela uparango injili kalo yawa. Yawa ulingalinga uparango injili kalo yawa. Yawa ulamo kido uparango injili kalo yawa. Yawa udawa dawa uparango injili kalo yawa. Yawa ugomba gomba uparango injili kalo yawa.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM. Karibu katika hustle yetu na John Ojimbi mpaka saa 7 kamili. Wacha tuguzie swala nzima balozi wangu ya eti kusota katika muktadha ya Kenya ni kukua unattractive. Eti being broke in Kenya is being unattractive. Balozi, niko katika mtandao ya Facebook live pale, niko katika YouTube, so wacha tupige show mpaka saa 7 kamili leo ikiwa ni Jumatano Tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Eti kusota ni kukuwa unattractive. Hey. Kwani kukosa kusota pia iko na maneno? Eti kusota ni kukuwa unattractive. Hii ni powerful statement. Kusota tu, kwani hii ni shughuli yenye si umejua hata Kenya inasota. Utakuta Nairobi County wamesota, Nakuru County wamesota, Kisumu County wamesota. Though watu hawataki kuambiwa kwamba wamesota. Mandera County wamesota. Hizi makaunti sasa ingine wanasota mpaka wanapiga kelele, "We serikali kubwa, tuma pesa," kwa sababu tuko vibaya. Eti being broke is being unattractive. Eh? Unajua kuwa unattractive ni upendezi, upendeki. Eh? Ehe. Hii ni powerful statement. Na hii inaguza jamii, na iko na link na pesa, iko na link na pesa. Eh? Ama mambo ya value, value ya pesa, eh? Pesa iko na value. Eh? So kama umesota, watu wanakuangalia na huyu, basi na Kenya si imesota? Kenya iko na deni ya bilioni 11 nukta kitu kutoka mashirika tu kadhaa ya mataifa ya ulimwengu. That means Kenya is also unattractive. Wengine pia wanasema hii jambo ya pesa lazima tuiongee kwa sababu Kenya ikisota, watu wakisota, ni mbaya sana. Hii ni powerful statement na inaguza masuala ya pesa na inaguza masuala ya jamii. Eh? Umejua watu wengi wana equate mambo ya kusota ama mambo, hii masuala ya kusota, mtu akisikia hii mambo ya kuwa broke, inakuwa equated to financial status, eh? Kifedha wewe unafanya vipi, eh? Kwa sababu mwenye ako pesa, si eti mwenye ako tajiri, uko tu na pesa. Ja, uko na kamia tano yako kwa mfuko hapa town, nini nakutisha, eh? Nini nakutisha? Uko na so tano yako ama kwa M-Pesa, simu iko hapa, eh? Shida yako ni nini, eh? Uko na confidence, we mambo yako iko sawa, eh? Lakini kosa pesa kwa mfuko, utasikia vile uko uneasy. Jua pesa inaleta attractiveness, pesa huvutia, pesa huleta stability, pesa huleta confidence, na pesa pia inakupea experience. Unaweza tembea tu one of the shopping malls hapa town, unatembea tu mkono umeweka kwa mfuko, mkono umeweka kwa mfuko vizuri, pole pole tu unaangalia vitu kwa shelves, unaangalia vitu kwa shelves. Kama ni wanaume, mjua lazima apitie kwa electronics pale, apitie pitie, hata kama nunui, ako na confidence. Kama ni mama lazima apitie kwa manguo nguo pale, kwa masahani pale, inampea confidence fulani. So mambo ya kuwa una pesa, kwa muktadha wa Kenya wanasema kuwa broke, inaleta some level of being unattractive. Haivutii sana sana, haivutii sana sana. Eh? Sio eti kwa sababu ya kukosa pesa in itself. Lakini ni kwa sababu ina interfere na self esteem yako. Unajua self esteem ni sasa mimi Ojimbi, eh? Kuna ile inner power yenye inafanya hii uso yangu ing'ae, eh? Ushaona? Fanya hii uso yangu ing'ae. Inapunguza level za stress, pesa. Na ndio mwanamuziki moja alisema pesa ni sabuni ya roho. Si mwanamke, si mwanaume, si girlfriend, si boyfriend, pesa. Sabuni ya nini? Hapa, roho. Roho iko wapi? Roho iko na hapa. Pesa ndio sabuni ya nini? Ya roho. Eh? Na pia inakupea space. Inakupea space. Mtu hawezi kukudictate. Eh? Utamwambia, "Mi pia niko na zangu, we kaa na hizo zako." Eh?
So lakini kwa kawaida, balozi, ni ukweli ya mambo kwamba pesa kama uko naye you look attractive. Eh? Being broke is very it makes you being unattractive. Haivutii sana. Wewe mwenyewe unakuta ya kwamba stress zako ziko juu, una pesa. Una avoid public places, una pesa. Uendi kwa vikundi fulani fulani, una pesa. Hujachangia kikundi fulani fulani, una pesa. Una avoid watu, una pesa. Eh? Ina lower your self esteem, una pesa. Una feel like leo nibomoe tu kapok hivi, kapok, pork chop na kaugali, una pesa. Unajisikia kula kandondo hapo na ile chapati imekatwa ndogo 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 ndogo, yes, na supu mingi, una pesa. You see? So being broke is being unattractive. Eh? Inaweza kuwa na meanings tofauti kwa watu tofauti, region tofauti, time tofauti, lakini kwa jumla ni kwamba kukosa pesa inafanya uvutii sana, ukweli ya mambo. Eh? Katika hii dunia ya kisasa tunaita the contemporary society, pesa is equal to success. Eh? Ukienda kwa masuala ya media kama hii mambo yetu ya journalism hii, ukienda kwa mambo ya dating, eh? Ama ukienda tu kwa maongeo tu ya mtaa pale, vijana wamekaa wanakula veve pale, wanachana, eh? Wazee wanacheza draft yao pale, eh? Watu wako kwa pool table pale, eh? Muko tu casual, muko mtaa, eh? Because hata pool table utacheza na 20 bob, eh? Veve utanunua na 50 bob, eh? At least, eh? Eh? Kama wewe uko na ustaarabu yako inahitaji pesa. Hakuna ustaarabu haitaki pesa, wacha hata basic needs. So ni kwamba ukosefu wa pesa inafanya unakuwa unattractive. Pesa is equated to success. Eh? Na umejua hata hizo informal groups nimesema ya kwamba ina glorify money. Kila kitu ina glorify money. By the way, pesa, don't hate money, usichukie pesa. Sema mimi Ojimbi, mimi ni tajiri. Eh? Mimi ni tajiri na niko na pesa, najiona kama mimi ni bilionea. Hizo matamshi yako itafanya uanze kuwa, unaanza kuattract money. Eh? Na unajua ukiongea hivyo sasa unatoka mtaa pale, unaangalia watu kwa macho, unasema ya kwamba mimi niko na hii kazi, hii ndio kazi yangu. Lakini nikiona it is doing very well. Hata ukiwa na biashara pale, anzisha biashara, usiogope, anzisha. Last week niliwaongelesha kuhusu hata jinsi ya kuanza biashara ya shilingi 2,000 ama shilingi 1,000. Hawa vijana wasichana wanatembeza matunda hapa, ameinvest tu 1,500, 500, wengine wameinvest 2K. So pesa yenye amekuwa naye leo, kesho akiwa na 2K atakuwa na 2,300. Pesa ameanza kuunda, inaanza kumpea motisha, inampea confidence, inapunguza levels za stress yake pale. So pesa ndio sabuni ya roho, mtu asidanganywe na pesa. Even in a work setup, money is the strongest motivator. Hakuna kitu ina motivate watu kuliko pesa. Nunulia mtu sijui nini, umuongeleshe nini, kama hakuna pesa it is not attractive. Hayuko motivated. Pesa ndio ina motivate. Umpe excuse gani? Pesa ndio motivator. The denominator kwa hii maisha ni pesa. Hata Biblia isema ya kwamba have money and you will have everything you want. Kuwa na pesa na chochote unachotaka na utapata. So, pesa inataka pia discipline. Pesa ileti tu comfort. Eh? Lakini pesa itakuwa rafiki yako kama uko na discipline. Pesa huhitaji nidhamu. Pesa huhitaji nini tena? Eh? Pesa huhitaji nidhamu. Pesa huhitaji nidhamu. Eh?
Pesa inahitaji competence, lazima uonyeshe pesa eti wewe ni mature. Eh? Pesa haitaki kelele. Pesa inataka ambition, lazima uamuke mapema ndio pesa. Usipoleta rafiki ya pesa kwa pesa, pesa wataanza kukuogopa. And by nature, by lozi wangu, pesa ni female. Money is feminine. Money is female. Money is attractive. Ndio posa pesa hainunui kitu yenye haijakamilika. Kama ni phone imeundwa ikapelekwa kwa soko, ndio pesa sasa ni finished products. Mtu anasema hey, ni attractive, ni kazuri. Nini hiyo ina kazuri? Eh? That's why even women inasemekana a woman is beautiful, but a man, huwezi sema mwanamume ni beautiful, eti this man is beautiful. Nani alisema? Ah ah. Mwanaume ni handsome. So any finished products, hata hizi mapicture, hizi makamera niko nazo hapa kwa studio, they are beautiful. Huwezi sema eti hii kamera, eti hii microphone, hii microphone eti ni beautiful. Ah ah, ni attractive. Ni attractive. Huwezi sema hii kamera eti huwezi sema eti hii kitu ni handsome. Ah ah. Ni beautiful. Eh? Ni attractive. Eh? So anything attractive is something beautiful. Eh? So pesa inataka nidhamu, pesa inataka asubuhi na mapema unaamuka, unaenda kuongezea wenzake. Ndiposa inasemekana kwamba pesa yenye haizai ni pesa mwanaume, ni barren. Pesa, money should generate, money should be feminine. Kama uko na pesa hapo, wewe umezikunja umeweka kwa pillow, hiyo ni male money. Omba Mungu akupee female money. So being broke is very unattractive. Mi sipendi kuwa broke, mi sipendi. Hata mtu akiwa na deni yangu na nilipi, nasikiaga mbaya sana. Afadhali aniambie Ojimbi na kulipa siku fulani. And this one I'm even better. Kuna wenye wezi lala na pesa yake. Jamani, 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 jamani. Eh? Na ndio tiposa tuwe na mtindo ya kupea watu haki yao. Pesa kama ni ya mtu, pea mtu pesa yake. Usifanye mtu awe unattractive kwa sababu uko na pesa zake na hutaki kumlipa. Company kama ina capacity ya kulipa watu, you may appear eti uko attractive, you may appear hata uwe na public relations namna gani, unajaribu kusave faces, kucheza public relations, utaanikwa tu kwa sababu wewe itapatikana wewe, deep down, you make other people's lives difficult, you make other people's lives unattractive. Eh? Mwanaume ametoka eti anaenda job, mume yake mahali anafanya kazi alipwi. So your woman knows unalipwa, watoto wako wanajua unatoka unaenda kazi, kwani unaendaga wapi mahali ulipwi? Eh? Eh? Labor is human effort put in production. Huyu waka amekufanya, eh? Amekufanyia kazi, amekupea service, eh? Amekusaidia kuproduce good fulani, eh? Eh? Amekusaidia kubake cake, amekusaidia kuuza, kuunda bidhaa fulani, amekusaidia kupika chakula kwa hoteli unaziuza, anakusaidia kuuza nguo pale, ameoffer services zake. Pay this service, pay this worker. Eh? Wengine mabosses hapa town nakuta ya kwamba wako na employees, hawalipi employees, na anaunda pesa, ako tu na ma excuses 1001. Hapo kwa roundabout tu utapatikana. Eh? Not with your workers. Tabia zako tu itakuexpose. Eh? You become a bad business partner. Mahali umeenda, you leave bad images. Eh? Kampuni yako hata ukidefend namna gani inakosea watu, inakosea workers, inakosea peers wenye mnafanya biashara nao pamoja. Unachukua vitu ya watu, ulipi suppliers, ulipi nani. So you make people unattractive. Eh? So being broke makes people unattractive. So zote 9 10 ni kwamba wakati mtu ako broke, Wengine wanaweza sema kwa kawaida, wanaweza sema eti so and so ni ako na uzembe, ni mlezi, awajibiki, ako irresponsible ama amekosa mwelekeo, he lacks direction. Hiyo si ukweli. Ukweli ni kwamba kuna pesa zake ameunda somewhere zimekwama. Zimekwama intentionally or unintentionally. Check imechelewa mahali, ama huyu boss tu amekuwa baradhuli ya mtu, a bully. Kuna companies, kuna wakati mwingine nilikuwa nafanya kazi katika kitengo cha human rights. By the way, I'm a human rights advocate, a very fanatical one. A very fanatical one. Issues zenye inaguza haki za kibinadamu, si lazima uende ukitangazia watu eti mimi am a human rights defender. No, tuliingia kwa level ya advocacy. Advocacy sasa tuna influence policies. Sasa kama mtu tulikuwa tunapiga labor rights katika sisal estate zingine hapa Nakuru, na unakuta ya kwamba jamaa ako analipa workers, na umejua amejengea workers manyumba, na baba alifanya hapo, watoto wake wakifanya hapo, wajukuu wakafanya hapo, wenye wamezeeka wanaenda nyumbani, anawarecycle tu hivi, amewajengea shule, amewajengea ka dispensary hapo, anawalipa. Sijalipa rent, ujali. Wewe ni ma excuse tu umepanga namba 1 mpaka 20. Hizo excuse itasaidia mfanyikazi na nini wakati wame render their services to you? It is a big shame. So you make other people's lives unattractive kwa umma na wame offer services zako. Business people who are in any other place mnanisikiza, huwe unafanya business, render that business blessed wakati unalipa wafanyikazi. Hawezi kuwa mfanyikazi amekufanyia mwezi moja, miezi miwili, miezi 6, imeingia mwaka. Ukimlipa sahii, unalipa sasa June last year. That's not work. That's a cursed work. Kama Mungu amekubariki pia bariki watu. Usifanye maisha ya watu wengine inakuwa unattractive na wewe yako inakuwa attractive kwa sababu unakula jasho za watu. No amount of excuse ita convince watu eti hujalipwa na supply fulani nini, and you run around, you run your errands, yeah, we mambo yako inaendelea. So socially, culturally, it is not right. Modern society often equates success with money. So pesa ya mtu inaweza kuwa kwako ni pesa kidogo, kwa huyu ni pesa mingi sana, lipa yeye. Media, dating apps, even casual conversations. Hata ukienda vile nilikuambia kwa mitaa pale, kwa pool, kwa mahali vijana wanakula veve, wana glorify financial stability. Mi nimefanyia ka 300 leo, nataka nirushie mama ka 200 hapa, 100 nijisort nayo, ama 100 ingie kwa group savings, alafu mama arushiwe ka 150 ajisort nayo na watoto, hii 50 mimi pia nijishukuru nayo. So that aspect una develop watu, watu wakikudevelop, ha? Not just comfort but a proof of competence. Pesa inakupea, pesa inataka pia eti, Are you competent in handling money? Wewe pesa imeingia kwa mkono yako, unasema hawa washenzi, hawa siwalipi. Wacha nilipe huyu supplier, hawa ni wafanyikazi, wacha tu nizidi kuwanyanyasa, maombi yenye wanakuombea si mzuri, ukweli ya mambo. So pesa inataka discipline, inataka ambition, ndiposa watu pia waamuke wakuje kukufanyia kazi, wewe pia ujimotivate. When someone is broke, others may often think wako lazy, wako irresponsible, wana lack direction. That bias makes being broke socially unattractive. Psychologically, pesa ama money is not just for survival. Ina affect self-worth yako. Unajua mtu bin Adam ni dignity. Bin Adam ni worth. Bin Adam ni jina. Ndiposa ukiwa na company kama hii sasa, kampuni tu yeyote, kampuni za many, Ama uko na entity, business yako imeemploy watu, umejua huyu you are doing business, lakini kwa mfanyikazi yeye anajua anaenda job. Wewe ndio uko, wewe ni vision bearer, wewe ndio pia burden bearer, lakini to these workers wako job, lakini wewe kama director uko business. So unakuta ya kwamba money isn't just about survival, it affects your self worth, dignity yako. Wakati mtu ana struggle financially, na government pia lazima msikie hii, when lecturers are struggling financially, eh? When doctors wana struggle financially, when teachers wa primary na secondary wana struggle financially, when civil servants generally wana struggle financially, wenye wako kwa private sector wana struggle financially, wenye wako kwa faith-based institutions na civil society organization wana struggle financially, watahaibika, they will feel ashamed, ama watakuwa na anxiety fulani, stress inaanza kuwaingia kwa kichwa, anxiety inaanza kuwashika, wanaanza kuavoid some places, wanaavoid hata kushika simu zingine, wanaavoid some business places kwa sababu they cannot meet some demands. And it is worse when you are offering your services and you are not being paid. Wanaweza withdraw from social cycles, hata madating kwa vijana hapa, madating, dating, dating, dating. Wewe umeemploy vijana wanakufanyia kazi, eh? Mumeelewana ni piecework ama ni piecemeal, inaitwa piecemeal economically. Wakimaliza kazi jioni ama weekend, we umepotea, ushiki simu, mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa, ama unawatumia regrets kwa simu. Money is spiritual. Pay people. Money is spiritual. Haitaki kelele na inazaana. Yako itazaana kama hii kidogo unanipea na kubariki nayo. So lipa pesa, lipa deni, lipa mshahara, lipa wages. Lipa wages. Na hakuna pesa ndogo na kubwa. Unaweza kuwa uko na supplier anakudai 1 million ama 100,000 na kitu, na huyu mfanyikazi wa chini anakudai shilingi 3,000. Vile ile milioni ni kubwa, ni pesa kwa ule, kwa huyu mdogo huyu 3,000 ni pesa, hii 800 ni pesa. Lipa yeye awe na amani. Unafanya watu wa withdraw from social cycles kwa sababu they can't keep up. Hawezi nunua credit, hawezi nunua token kwa nyumba, na pesa yake iko. It is not right. Na wanaweza project insecurity na bitterness. Usianze kulaumu wafanyikazi wako wakijiexpress na bitterness kwa sababu uwalipi. Agreement ni kwamba pay him or her weekly. Hata hawa wafanyikazi wa manyumba, mamed, manini manini, house managers, wengine ni wazuri sana, lakini along the way boss anaanza tu kuwafunza some tabia yenye inafanya inamhurt. So anaanza kuwa mnyama kwa hii environment akibaki pale nyumbani. Ndio inasemekana maneno matamu itatoa nyoka pangoni na imrudishe. Nyoka atoke, nyoka arudi. Na maneno matamu. Na maneno matamu ni tabia. And those emotional states can make a person seem less attractive kwa sababu hana pesa. Wanaume hapa Nakuru na kwingine Kenya wanasema ya kwamba mi sitaki kutembea, sina hata ya kulipa nyanya ya mtu nikikanyaga pale. Kulikuwa na mkimbiaji moja Kenya, very blessed, eh? Very blessed, lakini alikuwa na scandal after scandal. Pesa hizi za Queen after kupata medali ilimharibu kichwa. No, ilimfanya awe a bit irresponsible. Ye alikuwa anaenda kwa soko, anakanyaga nyanya ya wamama mpaka huko, anashuka kwa gari, analipa wamama Wamama wahitaji hiyo pesa yako, wamama wanataka heshima. Hata wakichukua hiyo pesa, ataona nyanya yake vile umekanyaga pale na gari yako ukipita. Hajakuachia baraka. Eh? So be good to people, especially on issues of labor relations, of issues offering services, of issues supply, of issues ya loan na payment of loans, payment of interest. Be good to people. Naongea hivi kwa sababu ya tuko katika program ya hustle yetu. Hustle ni kufanya kazi, mtu asharender services zake, lipa. Muendelee pamoja, muendelee pamoja, muendelee pamoja. Ye pia wakati pastor wa kanisa yao anasema ya kwamba mlete 10%, bosi yake amekalia 10% pale, baraka ya watu inapita, baraka yake inapita, ya wengine wanapata kwa sababu bosi yake amekalia 10%. We kichapo yenye utachapwa, Mungu ndiye anajua, because Mungu anajua unatesa watu wake. Same to the leaders of a nation, no? Wewe ni governor, wewe ni senator, wewe ni MCA, any elective position, any selective position yenye wenye wako elected wamekuweka katika nafasi ya kurender services to citizens of a nation. Don't oppress citizens. Don't oppress wenye wanatakikana wa enjoy services. Usinyanyase watu. Never. Usinyanyase watu. Hii watu ni wa Mungu. We umepewa tu jukumu ya kuwatunza kwa muda, alafu you hand over kwa wengine. Hii kitu ni baton unapeana. So during your face, wakati we baton ya relay ilikuwa kwa mkono yako, watu walishangilia ama walilia? Eh? So balozi, psychologically, pesa kama una, you look unattractive. Kwa sababu utakuwa na bitterness, utakuwa na insecurity, eh? Na mtu ataharibika, hata kama alikuwa mtu roho safi aje, ataharibika. Confidence is attractive. Wakati Ojimbi ana portray confidence, ako na ujasiri, eh? He is bold, he looks handsome, he looks beautiful. Money is the secret behind all this. Eh? Pea mama pesa uone mpaka atacheka, mpaka uone meno ya ndani. Nyima mama pesa utaona vile atakuwa, ndio ukute ya kwamba kumbe huyu bibi yangu anakuwaga mrembo hivi. Pea yeye pesa. Eh? So confidence is attractive. Being broke can make it harder to feel confident. But unattractiveness comes from mental weight. Eh? So usipee watu ma depression, ma stress, ma anxiety. Kwa sababu wanakosa kitu inaitwa cash. Inaitwa cash. The shilling is king. Watu hawatambui ufalme, ufalme. Ufalme kama haina pesa si ufalme. Hata nyumba ni ufalme. Kama haina pesa si ufalme, haitambuliki, si attractive. So let's make each other's kingdoms attractive and beautiful. Eh? Wanaume kwa kawaida wanakuwa pressure ya kuprovide katika levels tofauti, especially family na hata by extension the larger family. Sasa huyu boy child, this man, ukimfanya awe broke, eh? Unampea changamoto yenye asingekuwa. Wakati there is general unemployment katika taifa, general unemployment katika county fulani, general unemployment katika sub county fulani, vijana wenye hawana kazi wako wengi, wazee wenye hawana kazi wako wengi. Yaani pesa hakuna kwa mfuko ya watu, eh? Unafanya watu wanajihate, watu wanakuwa unattractive, watu wanakuwa depressed. Blessings ni kama hii mvua ya Mungu ama kama jua ya Mungu. Ye ananyunyuzia watu, kila mtu. Mvua imenyesha, sasa kama hutaki kupanda mbegu, shauri yako. Lakini Mungu amenyunyuzia kila mtu Mvua. Mungu amepea kila mtu jua. We utoke nje uote jua upate vitamin D. Kama hutaki, Mungu alipeana. The same to leadership, bless your people, wanaitwa subjects. Na subjects ndio taxpayers, so bless them na pesa na kazi na amani na security. Bless your people, then the people will bless you. Watakuombea maombi mazuri mazuri, utaona vile Mungu atakuinua. By and large ni kwamba wanaume wanatarajiwa kuprovide kwa sababu ya hiyo kitu tunaita masculinity. Masculinity. Na kama wanaume wako broke, it is a challenge to their masculinity. Ushasikia watu wanasema huyu ni mwanaume aina gani? Hawezi provide kwa watoto, hawezi chunga mama, hajachunga familia yake. So unaharibia watu sifa ya kukua wanaume. Wamama kwa upande hiyo nyingine wanaweza kuwa wanapewa judge, wanaweza hukumiwa kwa kuoverdepend on men. The current woman in this contemporary world, dunia ya sasa, mama si wa kuwekwa kwa mlango ya kukaa kwa nyumba akufulie nguo, eh? Aoshe watoto, apige nyumba dasta, alafu aoge saa 5, atoke kwa barabara, aanze kuota jua. In this na hizi pressure za uchumi ya nyakati hizi especially, wanajiexcuse viongozi eti ni Ukraine Russian war, eti global inflation, global what? Kwani hii globe si ni ya Mungu? Na Mungu si watu ni wake? I like musician huyu Bien anasema ya kwamba kila mtoto anakuja na sahani yake. Unajua watu wamekuwa reduced to the level eti mtu, watu wameambiwa mpaka kuzaa watoto. Watu wamewekwa uoga eti watakula nini. Unajua mimi saa ingine nashangaa na vitu. Na Mungu amesema eti one indicator ya blessing ni kwamba atawapea watoto wengi. Wengi, watoto wengi. Sahii umezaa moja, bado uko na ugumu ya kumlea, akuli vizuri, asomi vizuri, hujajenga, hujafanya nini, na uliwekwa uoga, eh? Well, sijui, we umejua uliwekwa uoga na nani? We ni adult. Na hakuna siku umetafuta mtoto na Mungu amekataa kukupea mtoto. Hakuna siku hata moja umetafuta mtoto, Mungu amekataa kukupea mtoto. Eh? You are fertile, he is fertile, muko sawa. Na umejua wababa, wacha tusiwaste wamama. Wamama by 45 years. By 45 years, huyu mama ana nguvu ya uzazi tena. By 45 years imeanza kuwa slim slim. So mama, hii vitu pia mnaweka kwa mkono, kwa mguu, meza meza, pia we mpunguze hii vitu. Watu mzaane bwana. Hii uoga watu wamewekwa eti zaa mbili, zaa tatu, zaa nini? Kwani nyinyi kwenu si mlizaliwa 10, sa mlisoma? Saa hii kuna watu wako na brothers na sisters, siblings wake ni wa 10. Eh? Mpaka wako na security. Taifa ya India hataki kusikia maneno mengine hizo, wamezaana, zaana, zaana. China 1.4 billion, India 1.4 something billion. Hapa Nigeria sahii wanagonga milioni 400 na kitu. Eh? Lazima tuchange vitu zingine. Hii sasa ni very personal. Hii ni personal. Wewe siku yenye umezeeka umejua, hata kama unapelekwa kwa mji ya wazee, siwe na at least watoto, na si ati Mungu hakukupea nguvu ya uzazi, alikupea. Na uliweka sumu kwa mwili. I'm saying doctors hawafanyi kazi yao vizuri. Doctors wanafanya kazi yao because hao pia wanafuata policies fulani. Lakini some policies also need to be challenged. Vile tu mi na challenge hii story ya pesa hapa. Kwa sababu kama huna pesa, Mataifa mengine walitucolonize na bado wanataka kuja kutucolonize. Inaitwa neocolonialism kwa wanaleta policies, kampuni zetu maparastato tunafunga, tunauza, alafu watu wetu wanakuwa jobless. Mtu akishakuwa jobless hawezi feed family, hawezi jifeed, na labda by the time una wound up hii family, mtu ako na mkopo amechukua milioni 2 kutoka kwa benki, amejenga naye nyumba na alikuwa anatarajia hii kazi ndiye alipe naye hiyo nini mkopo polepole. Umeharibu destiny ya hii family, hujaharibu? Na wewe unataka ku make money uendelee tu na hii family umeharibu hapa na poor decision making, irresponsible policies at any level. Kuna policies sio friendly. So leaders wenye wako katika hiyo level ya leadership, mchanganue hizi vitu sana, especially vitu yenye ziko foreign. Afadhali tuwe hatuna pesa na tukule na tukunywe na tufanye business na zile countries wanatubless, sio countries wenye wanatukatakata, wanatumaliza maliza. Leaders, we have to be overboard, ndiposa tusifanye watu wetu wakuwe unattractive kwa macho ya walimwengu, kwa sababu watu wako broke from the household to work level to community level to county level. Watu wako broke. Watu hawana nini? Hawana pesa. So even the current woman, toka fanya biashara ndogo ndogo. Ukichukua mitumba zako nane pale, upite pale soko, si ushalipa kanjo? Kaisari pea ya Kaisari, to God pea ya God. Hizo T-shirt zako shout hapo mbao mbao, 50 50, 100 100, uone kama by jioni mtu hatakuwa amenunua T-shirt mbili. Kesho unasema ya kwamba kumbe inawezekana. Unaongeza stock, ikifika weekend next week uko na T-shirt 20. Uone kama utakuwa na pesa. Na utaanza kuwa na hadhi, utaanza kuwa na heshima, utaanza kujiheshimu. Tusifanye wengine wakose hata kujiheshimu kwa sababu wanafanya kazi na hawalipwi. Wazee hampei wamama nafasi ya kufanya biashara, anakupea pressure, nataka hii, nataka nywele yangu iundwe, nataka mafuta, nataka kula mayai saa 4, kwa sababu uwezi na umemfungia kwa nyumba, anakupea pressure, and women are good at that. Kama kuna wenye wako na akili ni kina dada, walipewa. Wanaume mlipewa nguvu, nguvu ya mwili, lakini women walipewa nguvu ya akili. Hii akili hii wako nayo. So for you to have peace as a man in the house, look for an alternative. Eti huyu woman pia atoke atafute pesa. Wengine wanasema ya kwamba eti mama atajifunza eti tabia ya usherati kama ako wewe. Msherati, msherati hata akiwa kwa mlango, kwa nyumba, kwa mlango hapo umefunga na chain, ni msherati. Hiyo ni roho. Mtu mwenye amekuwa brought up na values, hata akienda wapi. So let's take care of each other, ndio uchumi igrow kwa kila level. Economic inequality tuiondoe polepole because bado ina exist. 10% of the population of Kenyans wana own 90% ya mali ya Kenya. So 90% ya Wakenya wana operate tu kwa 10% ya mali ya Kenya. Inequality mbaya sana. Obama once said ya kwamba you can't make a football team alafu you don't want women to play. Hiyo team hakuna mahali itaenda. Hutaki vijana wacheze, hiyo team hakuna mahali itaenda. Reality check, balozi wangu, reality check ni kwamba being broke doesn't define attractiveness. Kuwa ambitious, eh? Kuwa mtu wa kutaka kuendelea katika maisha, eh? Kuwa na kitu tunaita huruma, eh? Ama humility, humor, emotional intelligence, eh? Hizi vitu hufanya kazi wakati environment ya mtu iko sawa.
Lakini dunia yenye ina materialize tu, ina glorify material things. Na this other side, mwenye ako na pesa aabudiwe. Kuna mambo ya class, kuna mambo ya nyinyi kaeni huko, kuna mambo ya hiyo society hawezi endelea. Hawezi endelea. Ndiposa katiba ya 2010 Jamhuri ya Kenya lazima iwe implemented to the full. Ndio being broke katika hii taifa tuimalize. Being broke katika hii Nakuru County tuimalize. Being broke at family level tuimalize. Watu wawe na utu. Kitambo huko unaona magorofa inavunjika vunjika, inapomoka bomoka. That means along the way ufisadi iliingilia. Kuna gorofa hapa Nakuru, ukisoma plaque yenye ilifunguliwa naye unaona tu ma 1970s. Gorofa bado ni thabiti, na kuna gorofa ilijengwa 2013. Gorofa iko na cracks. Ingine pia along the way ilivunjika. Uliona ingine Mombasa huko ilibomolewa mpaka na jeshi kwa sababu ni security risk kwa community. Tupendane, tuhubiri amani. Na utaona ya kwamba hii dunia Mungu ameprovidea kila mtu. Hakuna mtu utaleta equality na equity na hakuna siku utalala njaa tumesaidia mtu. Actually utabarikiwa zaidi. Katika Jamhuri ya Kenya, balozi wangu, hata hii Nakuru yetu tu, umesikia watu wanasema nimesota. Hii vijana ndio wanatumia sana sana, Sana sana hapa Kenya nimesota. Na inamaanisha kwamba niko broke, nimekosa pesa, Napitia kipindi kigumu. Kifedha napitia kipindi kigumu, nimesota. Kusota kwa kawaida ni kukua bila pesa ama kuishi maisha ya ugumu kidogo kwa muda. Marriages mingi imebreak tangu 2020 wakati wa COVID. Over 3 million Kenyans walipoteza nafasi za kazi. Businesses thousands and thousands zilifungwa. Na umejua business ndio ina employ watu. Marriages nyingi zilibreak. So wenye wanatusaidia kufikiria kama taifa, lazima mufikirie in context. Tusiingilie tu vita za watu, tusiingilie tu policies, diplomatic relationships yenye itakuja kutumaliza. Tuchunge taifa kwanza, nambari moja. Watu washibe, watu wakunywe, watu wakule, watu wawe na afya. Hata pesa yenye tutapeleka kwa wizara ya afya itakuwa kidogo sana, kwa sababu watu wakiwa physically fit, emotionally fit, mentally fit, physically fit, mtu agonjeki. So mambo ya kumeza madawa, maduka kwa estate imejaa mapanado, Panado Extra mara moja, sijui what what. Na hiyo ni duka, si chemist, hujakuja pharmacy. Pharmacy sasa ndio sasa biashara ya nyakati za leo. Hizi magonjwa si serikali isaidie watu kuzipunguza, watu maisha iwe nzuri, mental health issues iwe minimal. Watu wasiuzie wengine pombe haramu, pombe chafu. Watu wakule sawasawa. Kama ni vyakula vingine yenye watu wanakula, yenye si fit for the health, Punguza punguza. Lakini umejua the parent here ni serikali. Ndio hakikisha kwamba hebu leo jaribu kujinyonga na hiyo execution isikuwe successful. Eti umechukua kamba ama umechukua dawa ya panya umekunywa na hujakuwa effective kwa kuexecute hiyo suicide. God forbid, utaona vile utafungwa kwa sababu you are trying to take away your life, na ndio utajua hiyo life si yako. So government, tusaidie watu waishi vizuri. Employers, msaidie watu kuishi vizuri. Yes. Kanjo mtu amefungua biashara yake, hapana chukua merchandise ya mama Unaweka kwa lori, unapeleka kwa mahakama ya county government. Na mama hiyo ndio mbele na nyuma yake. Hata uvae suti, hiyo suti haitakusaidia. Uwe kwa ofisi na una effect policies zenye haisaidii watu. By the way, Mungu ako na jealousy sana na watu wake. Kama unachezea watu, Mungu hapendi hiyo. So utakuta mtu ambaye hana pesa anaitwa msotaji. We umesota kila saa. Mi si uko kwa hiyo bracket ya msotaji. Me am rich, I have money. Balozi, nataka wewe kwa mdomo yake sema you are blessed. You are blessed. Hata kama unapitia magumu magumu, kesho ni siku. Kesho ni siku. Kwa nini tulifight wabeberu? Tulikuwa tunataka kujitawala kama Wakenya. Kwa nini kina Raila Amolo Odinga walileta counties? Watu walipoteza maisha yao, kuna watu walikuwa walemavu, wamama wakakuwa wajane, na hii process ya ukombozi wa pili. Jamani, tuko na katiba mpya, eh? Tuko na katiba mpya, wacha iwe ya manufaa kwa Wakenya. County governors, tafadhali msitumie pesa ya wananchi, eh? Eti wewe ukitoka ofisi kama huko Migori kwetu, gavana, manyumba inakuwa recovered sahihi na serikali na Ethics and Anti-Corruption Commission, kwa sababu alifanya watu wasote na yeye akatajirika. Wewe, there's a big brother watching you. Wewe nyanyasa tu watu, eh? Watoto Prado, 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 ma VX, ma VX, ma VX, ma BMW, eh? Kumbe ni pesa ya umma yenye inge supply medicine ofisi, ingelipia watoto wa nursery, iwajenge shule nzuri, mpaka wapewe chakula mzuri. Imagine hawa ni babies. Education ya nursery ni devolved. Governor, EACC ina recover pesa na projects, apartments Nairobi na wapi na wapi, totaling into 500 million huko, eh? Na huko ground shule zingine zinaonyeshwa ya chekechea ni ya matope, barabara zingine haipitiki. That's my county, I know it. County of birth, eh? I know it. Niko na network huko mbaya sana, niko na WhatsApp group, niko na social groups nyingi sana. So unakuta ya kwamba county governors, tutumie ofisi vizuri, eh? Pesa mumepewa bilioni si moja, bilioni si mbili, bilioni si tatu, bilioni si tano. Actually the minimum counties zingine inapata ya chini ni kama Lamu, ni kama inacheza 5 billion hapa, 4 point, eh? Billion, billion, si milioni, billion, eh? County like this one of ours of Nakuru inapokea zaidi ya bilioni 10 na kitu. Inatakana maisha ya watu wa Nakuru iwe change drastically, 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 drastically. Eh? Ghost workers eliminate, county governors eliminate. Usijenge ghorofa yenye hujajenga na mkopo yenye umechukua kwa bank ama sacco. Projects yenye unafanya iwe projects imetokana na mkopo umechukua, na mshahara yako ndio iwe security. Jenga kitu hapo yenye iko na nguvu. Si eti nguvu ya watu ndio ujenge naye vitu zako. We don't want to see development in the community, a few people developing projects in the community. Tunataka kuona community development wholesome. Eh? Jamii inaendelea kwa jumla, na isiwe tunatoka ofisi EACC inaanza kukufuata. Na hapa mbele umejua EACC inazidi kuongezwa meno, haitatolewa meno, itazidi kupewa meno. Unakumbuka gavana moja wa one county karibu Nairobi hapo, sahii is in and out kizimbani, ako kwa rada ya DCI kwa kutumia visivyo ofisi. Eh? So governors, mtumie pesa vizuri. Wewe CEC wenye umepewa pesa, umepewa nafasi ya kufanya kazi, kufanyia wananchi kazi, governor asikumisadvise utumie hiyo rank yako vibaya, utabakia.
Utabakia na wako clever, utabakia. Atakuwa ametoa hewa chafu, wewe ndio atakuambia wewe kubali, wewe ndio umetoa hiyo hewa chafu. Usikubali hata kama hiyo cheo iende. Usiharibu future ya familia yako, future yako. Ulisomeshwa, yes, labda na wazazi wako, labda na guardians, labda na makanisa kwa uchungu. Usiseme ya kwamba sasa umefika ni time ya kukula. Kula mshahara yako hata kama ni kidogo. Utajengea watoto wako na jamii yako foundation kwa vizazi na vizazi, than kuingiza mapesa mifuko, pesa yenye si pesa safi. Eh? Mazee, sahihi nimesota mbaya. Hizi ni malugha hatutaki kusikia. Sina pesa kabisa kwa sasa. Eh? Eh? Jamaa alisota sana baada ya kazi kupatikana. Hii mambo ya msoto hatutaki kusikia. Alikuwa hana pesa kwa miezi 2 kabla apate kazi. Huyu jamaa ni msotaji lakini ako na roho safi. Hatutaki roho safi bila pesa. Iwe kwamba pesa iwe kwa mfuko na iambatane na roho safi. Eh? Tukiendelea hivyo mambo itakuwa safi sana. Eh? Balozi unasema ya kwamba maanisha chenye unafanya, maanisha hata kama ni kitu kidogo, maanisha chenye unafanya na itakuwa na baraka kwako. Na kusota haimaanishi uende uibe. Sota lakini ubaki na hadhi, uwe na dignity. Eh? Uwe umekosa pesa kwa muda si mbaya. Eh? Hali ya maisha inaweza kuwa ngumu lakini kesho itakuwa sawa. Kukaa bila kazi ni jambo ya kawaida, kesho utapata kazi. Kuna hata wenye wamekosa kazi alafu kesho hii challenge ya kukosa kazi ikampush, na akafungua business yake. Actually sahi business yake is doing better than pesa yenye anapata kuliko vile alikuwa kazini. Na sasa umejua ni employer na ako na stability for good, than kwenda kusign work contract ya 1 year, 1 year ikiisha, iko ma performance contract hapo. Hii ma performance contract, jikaze ufungue kazi yako. Kuna sahii vijana wanapewa pesa na Nyota program na government. Sasa uende tu uongeze bibi na pesa ya serikali. Hii pesa inasambazwa Kenya yote. Na umejua we are different in context. Kuna mahali aende ongeze bibi ya pili na pesa ya serikali. Serikali wanataka hiyo pesa uizane, uirudishie na ipewe kwa mtu mwingine. Kukosa fare si hatia. We amuka mapema, amuka mapema, shika njia. Unajua kutoka home mpaka mahali pako pa kazi ni 1.5 kilometers. Tembea polepole, fika kazi, refresh, ingia job, chapa job. Eti wewe tu kukosa fare lazima estate wajue eti leo Ojimbi hana fare. Eti una fare. Kukosa fare ni kitu ya kupigia kelele. Fare. Na ndio posa kama hujajaliwa kagari, hata gari inahitaji fuel, ishi strategically. Maisha ni kuwa strategic. Hapana enda kaa estate yenye unakuja town na shilingi 100, na una stability. Jongea kuja karibu na town. Ama kwa hiyo mahali umeamua kuishi, anzisha kabiashara huko. Ndio travels ukikuja town iwe minimal. Na umejua ukisota pia kuwa na marafiki wenye pia wanaweza kukushikilia. We usiwe tu eti marafiki wako wote ni mahasla kama wewe. Hapana. Kuwaga na rafiki na governor. Huyu Madam Kika huyu. Kuwaga na rafiki naye. Ama wenye wanafanya kazi karibu na governor hapo. Kwani wewe marafiki wako ni nani? Kwa rafiki na imam na pastor, na wamama wa kanisa. Kuna wenye roho yao ishajaliwa neema tayari. Usikuwe tu mtu marafiki wako wote ni wasoto. Unajua kuna wenye wamesota mpaka kwa fikra. Usiwe umesota mfuko.
Na marafiki wako pia mumesota mfuko, mumesota pia akili. Umejua kuna kusota mpaka pia akili, eh? So marafiki wako at least wawe wetu mnaweza inuana kidogo hata kimawazo. By the way, kama kuna kitu usiwache ikufe kwako ni mawazo, ambition, fikra. Hata kama unapitia magumu, usiwache akili iingiliwe na chafu. Unaanza kuhate wenye wako na pesa, eti hawa wameingia Illuminati, eh? Nani alisema wenye wako na pesa eti wako Illuminati? Kuna hata genuine family members wenye wako na pesa wamekuwa isolated na other family members, eti inasemekana eti wako wameingia kwa vikundi ya kuunda pesa mbio mbio, na hapo kwamba ndio mwanya yako ya kuendelea ingetokea. Mwanya yako, huyo jamaa angekusomeshea watoto, huyo jamaa angekununulia ng'ombe mbili ya gredi, huyo jamaa angekununulia pickup bwana, sahii unabeba naye vitu. Ulisema na ukatangaza eti Ojimbi aliingia kwa zile dini ya kupea watu, na Ojimbi amebarikiwa tu na Mungu live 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 live, eh? So tusiwe pia na urafiki potovu. Sisemi eti kuna hizo dini potovu pia, kuna vikundi potovu pia napoteza watu, lakini ndiposa umepewa akili, ndiposa uko na network na marafiki ya kusaidia kuidentify. Lakini marafiki wako wasio watu tu eti yao pia we ni msoto, marafiki wote wako pia ni wasoto. Itakuwa mbaya. Marafiki wawe pia wakukushikilia, eh? Hmm? Usiwe eti wewe eti ulitumia M-Pesa mwisho eti mwezi wa pili na to you it is normal. Hapana. Tumia M-Pesa, tumia Airtel Money, eh? Tumia mobile banking, eh? Hata kama ni 50 bob unatumia, eh? Uwekewe utumie, lipa naye M-Pesa yako, statement iwe active. Siku yenye unataka mkopo, Sacco wataingia, wataitisha we M-Pesa statement, bank watakuitisha M-Pesa statement. So cheza na hiyo nini. Usiseme ya kwamba eti government sahii wanafuata M-Pesa za watu, eti wanataka kuchukua pin. Wewe kuna sauti zingine usisikie, utabaki hapo kuwa maskini na watu wanaendelea, eh? Taifa hawezi zama, eh? Taifa lazima tuendelee. Kama kuna government project, kama kuna government imeleta Hustler Fund, chukua Hustler Fund usiwache. Chukua Nyota Fund usiwache, eh? Chukua mkopo nani, eh? Najua Waislamu ndio hawajaruhusiwa kuchukua mkopo, eh? Lakini nyinyi kama dini yenu imekubali mkopo, chukua mkopo, lipisha, chukua tena. Kuna wenye sahii wana survive, unaona kwa Fuliza hapa, Fuliza hapa, M-Shwari, Hustler Fund, wanacheza hapo, wanacheza hapo, hapo, akichukua hii anarusha 3,000 pale, amenunua unga nusu gunia ameweka hapo, ana hustle tena, analipa hii, amesettle deni zote, anachukua tena, anaruka kwa Hustler Fund, analipa token ya nyumba ya stima, amelipa 1000, inasukuma mwezi na nusu. Ana settle hiyo. Baada ya wiki hivi anakimbia pale kwa Fuliza, anafuliza 800, amepea mama aongeze naye stock pale ya kazi yenye mama anafanya, eh? Mama within a week, a week, a week hivi mama amechukua pesa kwa group pale, amerudishia mzee yake, na ka profit imepatikana, mama ameboost naye business yake pale. Watu wana hustle sahi. Don't sit there una blame system, una blame neighbor, una blame workmates, unajiblame. The worst is to start blaming yourself. Utakuwa umezama completely. Balozi, eh? Hii mambo ya kusota, eh? Inakufanya unakuwa unattractive, eh? So tutoke huko. Hiyo mambo ya kukua unattractive tutoke huko. Zote 9 10 ni kwamba wewe kama uko katika nafasi ya kuajiri Mkenya mwenzako, give people jobs. Give people jobs. Wakenya pia mwanzishe biashara. Usiseme eti biashara imekuwa mingi, kila mtu anafanya biashara. Hapana. Bora tu hata kama nyinyi ni neighbors, we anzisha biashara, adeal na mambo ya hizi bidhaa tofauti na neighbor.
Wafanyabiashara wa hapo, nyinyi pia mujistrategy, si eti muuze vitu moja, huyu anauza unga, huyu anauza unga, huyu anauza unga, huyu anauza hii. Mcheze mcheze cheze, huyu auze hii, huyu auze hii. We pia fanya market study hiyo area, what service do people need here most? Zote tisa unakuta ya kwamba kusota si jambo mzuri, inafanya mtu anakuwa unattractive. Kweli being broke is unattractive, eh? Ni 89.2 FM, redio yetu Hustle Yetu na John Ojimbi, ikiwa ni masaa hizo za saa 5 na dakika 37.